Ngathĩti
Wamuthende nĩ mwaigua ngathĩti nĩ mũici.
Ĩĩ, nĩ mũici.
Aya, nĩ atorio ngathĩti.
Ĩĩ, nĩ ai ngathĩti-inĩ thaa ino.
Agacenjia rĩtwa.
Ĩni.
Nĩ mwaigua nĩ aracenjirie rĩtwa?
Ĩĩ, nĩ ũracenjirie rĩtwa.
Ruto arenda mũici take.
One time.
Eh? Eh? Niwe mũrenda? Mũndũ wa ngita? Niwe mũrenda? Eh? Mũtikwenda mũndũ wa Kasongo? Eh. Oh, mũndũ wa Kasongo. Eh. Eh? Eh?
Yeah, welcome back again to DNTV. My people, politics hapa Mbeere North inaendelea kuchemka. Why? Leonard Njeru aka Wamuthende aliweza kurebrandia jina ili asijulikane. Today, The Standard wameweza kuexpose Wamuthende kuwa 2022 aliweza kupatikana na scam deal worth 643 million Kenyan shillings. Eh? Aliweza kupatiwa contract pale hivyo na Kenyatta National Hospital. Wamuthende akaweza kuwa con. Hey, hey, my people. And so Rigathi Gachagua ameenda door to door campaign, eh? Akiuliza kama wanakijiji wanajua vile kunaenda, eh? Wamuthende ameweza kuexposiwa. And so my people, I pity the Mbeere residents because hawajui kama Wamuthende ni mwizi, Wanapatiwa 300 bob, 500 bob, sweet ya 10 bob, eh? Sukuma wiki za 20 bob, alafu wachague Wamuthende na wajui this is very dangerous. Mtu anaweza scam KNH 643 million Kenyan shillings. Je, Sembuse akiingia members of parliament atafanya nini? Hey, my people, na UDA especially Kindiki ako hapo hivyo akisema Wamuthende, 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 Wamuthende. Let's pray for Mbeere people. At least kama wewe ni wa Mbeere North unawatch hii video, vote vizuri. Think before you vote. Usipewe 300 ati hapo kwa gate ati uende ati uchague ati kwa sababu amekupatia 300. Eh? What about your future next? Kutaendaje? Munaona Mbeere venye kuko, eh? Residents venye kwako. Yaani Mbeere si ati kumegrow, nina huko hadi shule ni za matope nini nini, na bado kumekuwa na maleaders, alafu mchague Wamuthende. What will happen next?
Wewe Soprano wewe. Wewe Soprano wewe. Wewe Soprano wewe. Uliua vijana wakati wa maandamano 2024. Ni kweli ama ni uongo? Ukiwa the cabinet minister of interior hapa Embu uliua vijana karibu 6 under your instructions. Even God will not forgive you. Mungu atakufunza adabu tarehe 27 kwa sababu ya kuua Gen Z. Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Ule mtu sijui kichwa yake imeenda wapi.
Ng'ombe hawezi kufa na maziwa, si lazima ikamuliwe? Si huyu Kasongo ameiba pesa mingi ya Kenya, si lazima tumunyoe? Kasongo anyolewe asinyolewe? Watu ya Karabari mlinyoa Kasongo? Alikuwa ametuma ile mtu yake anaitwa Soprano, alikuwa hapa. Sasa wewe, hawa watu unaweza kuja nyumbani Mumenje, pahali watu wako na mtoto wao, ati unafikiria hao watu ni wajinga, ati wapatie pesa wasaliti mtoto yao. Si huyu Kanisi mlimchagua 2013, mkamchagua 2017, mkamchagua 2022, si mko na imani na yeye? Sasa akipata baraka kiti kubwa, mnaweza mkataa? Sio itakuwa ni ujinga?
Huyu Soprano nimemwona hapa Mbeere North, na tumeona akisema nani alichagua Riggy G, ati yeye ndiye mkubwa wa mlima. Sauti hana, atakuwaje mkubwa wetu? Mtu hana sauti atatutetea? Amekuwa akisema sisi ni wakabila, si ndio? Na leo hii anataka wakabila wachague mtu wa chama yake. Kama sisi ni wakabila, wache tukae wakabila na watu wetu. Ruto amevuta Riggy G kazi, kweli si kweli? Amevuta Muturi kazi, kweli si kweli? Amevuta Linturi kazi, kweli si kweli? Kwani tutakuwa wajinga kiasi gani apeane mtu achaguliwe na chama yake kupitia Karida? Anatuona sisi? Anatuona sisi?
Iko mtu hapa alikuja anaitwa, sijui anaitwa Kisiki ama Kindiki ama sijui anaitwa nini. Ati anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Sasa hii mtu ya Soprano alikuja hapa anasema sisi tukifanya campaign hatuambii sisi candidate yetu atafanya nini. Huyu Karish, nyinyi mnajua, amekuwa MCA wa Muminji tamu ya kwanza. Niko kana ti huo. Akakuwa hapo MCA, akakuwa MCA, wakati alifanya kazi mzuri akachaguliwa tamu ya pili. Niko kana ti huo. Wakati amefanya tamu ya pili vizuri, tena amepatiwa tamu ya tatu. Yeye akienda bunge haendi kufunzwa standing orders. Niko kana ti huo. Sasa wewe Soprano, tukikuuliza wewe candidate yako atafanya nini? Sasa Soprano anasimama hapa, candidate yako atafanya nini? Wamuthende ni mbaya si mbaya. Wamuthende ni moto si moto. Kwenda huko na hiyo madhende yako. Kwenda huko na hiyo madhende yako. Hiyo Wamuthende unasema tuambia tuchague. Amewahi kuwa mzee ya mtaa? Amewahi kuwa chief? Amewahi patiwa kiti yoyote? Hata wa kanisa yao amewahi patiwa kazi ya kuhesabu sadaka? Na anataka kuangalia CDF ya milioni 150. Aende asiende? Aende asiende? Sisi tunataka kusema lazima turudishe heshima, heshima ya Mbeere, heshima ya Muembu, heshima ya mtu ya Mount Kenya. Wewe William Ruto ulisema sisi ni wakabila. Siku ile ulikuwa unakimbia hapa ukilia, ukilia, umefinywa, umefinywa na mtu anaitwa Uhuru Kenyatta. Sisi tulisimama na wewe. Sasa wewe, siku yako ya kudeal na wewe ni next week. Ni siku gani?
Kwa sababu Ruto inaonekana siku hizi anatubeba kama mandazi sisi. Anatuletea Muthende kwa kutoka kule Mombasa ati akuwe mge wake hapa kwetu. Hiyo tumekataa. Huyu pia rais ameanza kutukana viongozi wetu. Anamuita Riggy G ya kwamba hana akili. Riggy G anakaa mtu hana akili. Mimi nataka kuuliza Rais William Ruto, unasema Riggy G hana akili, yet Riggy G akikuja hapa siku 10 unamtuma Soprano yule mtu wako wa mkono akuje hapa siku 10. Nani hana akili? Wakati Riggy G ameingia hapa anaenda kwa manyumba akikunywa chai mapema mapema mapema. Sasa na wewe unaambia huyo Soprano mtu wako wa mkono hata yeye aanze kwenda kunywa chai chai kwa watu nyumbani. Sasa nani hana akili kati yao wawili? Wakati Soprano anakuja hapa, mtu wako wa mkono anashindwa kufanya mikutano yake, unamwambia Riggy G akifanya yake na wewe unanyemelea baada yake unafanya yako hapo. Sasa nani hana akili kati ya Riggy G na William Ruto? Sasa huyu William Ruto wetu rais na akili yake kubwa, kwa nini amebomoa afya katika nchi yetu ya Kenya?